Yapo mengi ya kuona. Sisi tumebahatika kuona kiasi tu, lakini hayo kiasi tuliona yameturidhisha kwa sababu yana umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya taifa letu. Tumetembelea EOTF ya ambayo ni NGO ya Mama na Mkapa, ambayo kule kafanya jambo la maana sana kuwakusanyisha wajasiriamali wadogo dogo wengi, alafu kila mjasiriamali ana shughuli zake anazozifanya mbalimbali. Sasa pale utakuta kuna ubunifu unatumika, alafu pia uzalishaji. Sasa uzalishaji ule unasaidia akina mama. Akina mama wanapata kutumia maarifa yao kubuni njia mbalimbali za kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo kwa bahati nzuri bidhaa zote wanazozalisha pale zina soko na watu wanazinunua. Kwa hivyo hilo jambo moja kubwa sana limefanyika na linaendelea kufanyika kusaidia maendeleo ya wananchi. Nyingine tumekwenda kutembelea kwa mfano banda la People's Bank of Zanzibar. Kuna sehemu ya benki ya kawaida na kuna sehemu ya Islamic Bank, na wametuelezea namna gani wanavyofanya shughuli zao. Sasa kwa kweli ukitaka kuanzisha kiwanda kwa mfano, hata kiwe kidogo vipi, kama huna mfuko wako mwenyewe wa fedha, sitabidi uende pale ukakope. Hata wewe pia kama unazo unaweza kukopesha kidogo, si ndio? Lakini utaratibu mzuri, kuna benki. Sasa watu wanakwenda benki, wanakwenda kukopa. Sasa mambo yote yako karibu karibu hapa. Alafu kutoka hapo tumekwenda kwenye korosho. Tumeona namna gani uzalishaji wa korosho unavyofanywa, namna wanavyozitayarisha kwa export nje. Pia katika kupita njia tumemkuta mama mmoja ambaye ana process muhogo. Huu muhogo. Muhogo. Kwa sababu muhogo uko aina nyingi, sio? Kwa sisi kwetu kule Zanzibar tunakula sana muhogo. Lakini kuna muhogo hauliki. Nafahamu kuna muhogo mchungu sana. Ule unaitwa mbega, mchungu sana. Ili uweze kuula lazima ufanyie mambo mengi tu. Lakini sasa wenzetu kule hapa wanachukua muhogo aina zote, wanatengeneza, wana export, wanapeleka China. Kule China wanatengeneza mambo yao mengine huko yanatokana na muhogo. Alituambia anatengeneza nini? Ethanol, sio? Ethanol. Wanatengeneza ethanol kule China, ambayo China wanaitumia hiyo kwa shughuli nyingine. Lakini tayari hiyo ni export item ambayo inazalisha hela ya kigeni, na hawa hapa pia wanapata motisha wakulima kuzalisha zaidi. Korosho ni hivyo hivyo. Sasa baada hapo tumekwenda kutembelea gas hapa. Inaitwa nani? TPDC, si ndio? Umeona namna uzalishaji wa gasi pale unakwenda. Umetuonesha Songo Songo, umetuonesha. Mimi nilikuwa sina habari kwamba Mtwara tayari umeshaanza kuzalisha gasi, na gasi ya Mtwara inafika mpaka Dar es Salaam. Sasa pale tumejifunza jambo moja muhimu sana. Kumbe gasi ya Songo Songo inatoka kwenye kisiwa, inapita chini ya bahari kilomita 50, inakuja zake mainland huko mpaka Dar es Salaam. Nilikuwa nafikiri mimi kwamba jamani, kule Zanzibar sisi tunakata sana miti kule ili kupata kuni za kupikia, makaa na nini. Sasa ikiwa kwa mfano utafanya maarifa sasa tukaunganishe gasi, maana wamesema wale wanachozalisha kidogo akikubwa kuliko wanachouza. Sasa tunaweza kununua kidogo. Sasa nikijaliwa kufika nyumbani huko nitakwenda kuwashawishi wenzangu ili walifikiria hilo kama litawezekana. Kuwezekana kutia pipe chini huko uwezekano, kwa sababu technology ipo. Lakini sasa kuna swala la gharama na nini, tunaweza tukaunganisha tukanunua gas hapa tukafanyia mambo mengi tu kule kwetu. Sasa unajua matembezi kama haya, kuja kujionea mwenyewe mambo yalivyo ambayo ulikuwa huyajui huko nyuma, yanasaidia sana kukupa mawazo na maarifa mapya. Kwa hivyo mimi napongeza sana wenzetu hawa wanaoendeleza haya, lakini zaidi niwapongeze Hao wajasiriamali na wawekezaji mbalimbali walioweka mabanda yao maonesho hapa na kutuonyesha vitu mbalimbali vyenye thamani na vilikuwa bora vinazalishwa nchini, hatuna haja kuviagiza kutoka nje. Kwa mfano tazama la mwisho hili swala la transformer hapa. Katika ratiba yetu ili halikuwemo, lakini nilipopita hapa nikaona yale madudu nikasema ehe, hapa nitasimama. Kwa hivyo zamani nilikuwa nakumbuka mimi kulikuwa na kampuni moja tu hapa iko Arusha Tenelec ndio watengeneza transformer. Lakini sasa kuna nyingine hii hapa Tropical Industries. Na hao pia wanatengeneza transformer nzuri, hizi hapa mmeziona wenyewe. Kwa hivyo haya ni maendeleo. Na siku zote tunazungumza kwamba ukitaka kuleta maendeleo ya viwanda lazima uwe na umeme wa uhakika, si ndio? Sasa sehemu ya umeme wa uhakika transformer yumo humo.